Zitakuwa bayana siri.
Karibu katika Jicho la Habari kutoka hapa Al Bayan Online TV. Mimi ni Mikidadi Shabani. Leo tuitazame sikukuu ya Eid al-Hajj ambapo wazazi na walezi mkoani Dodoma wametakiwa kushirikiana na serikali katika kupambana na kudhibiti uhalifu kwa kuhakikisha wanawalea watoto wao katika maadili ili kuweza kuwaepusha na vitendo hivyo. Wito huo umetolewa na Sheikh wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajab Shaban alipozungumza na wajane mara baada ya kukamilika kwa swala ya Eid iliyofanyika katika msikiti wa Gaddafi jijini Dodoma.
Walivyokuwa navyo na malezi ambayo sio mazuri, matokeo yake sasa wamechukua jina la kuitwa panyarodi. Maana unatoka katika jina la binadamu, unatoka kwenye ubinadamu, na wazazi wao wameacha kusimamia familia zao. Sasa wametoka katika utu wa watu, wameingia katika unyama, kwamba panya rodi. Kwa maana panya rodi ni vijana ukikutana nao wabaya wenye kudhuru, bora ukutane na mnyama mwenye kujeruhi.
Aidha, amesema serikali ina mpango wa kuzindua mfuko maalum wa wajane na mayatima utakaowawezesha kutoa mitaji pamoja na kuwapatia elimu ya ujasiriamali kwa lengo la kuwainua kiuchumi.
Lakini pia vile vile katika ule mfuko wetu wa wajane na mayatima ambao upo na tutauzindua rasmi na tutakuiteni katika uzinduzi, Mungu akipenda. Alitoa ahadi ya kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya wajane na mayatima. Kwa hiyo tunachokifanya ni wale ambao watakuwa na idea ya kufanya biashara yoyote, mama ntilie, biashara ya kuuzwa vitafunwa, kama unaweza kutengeneza sabuni. Na tayari juzi nilikuwa na mjasiriamali nimeongea naye na tumekubali na tumekubaliana tutamlipa kiasi gani, na yeye ametoa ofa, anasema kwa ajili ya kukufundisheni nyinyi ujasiriamali, ufugaji kuku wa mayai, kuku wa nyama, fursa ziko nyingi.
Sambamba na hilo, kumefanyika zoezi maalum la ugawaji wa nyama ili kudhihirisha sunna ya kuchinja katika sikukuu hiyo, ambapo wadhamini wa wanyama hao kutoka nchini Misri hapa wanaeleza lengo lao na dhumuni la kuweza kutoa sadaka hiyo.
Lakin manna Allah azza wa jalla alaina wa nahnu alfuqara.
Nao baadhi ya wajane walionufaika na sadaka hiyo wametoa shukurani kutoka ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma kwa kuwajali na kuhakikisha wanasherehekea sikukuu ya Eid kwa furaha na amani.
Kwa jina naitwa Rehema Wilson Msaku. Nashukuru sana kwa msaada wenu kinani chama cha nani chama cha Waislamu wanaotoa michango wametuwezesha. Tunashukuru sana, Mungu awabariki, awaongezee. Tunashukuru hata serikali iweze kutuona na sisi kilio chetu, ili tuweze kupata hata angalau kidogo tu tuweze kujifanyia kama kabiashara kidogo, tuondoe na sisi umaskini huu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mwirwa binti Khatibu Hemedi Mweri au Mwirwa binti Rukia. Nimetokea hapa hapa Dodoma, maeneo ya Nkuhungu au Itega. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sadaka nimepata, na pia nawaombea dua hawa wanaotoa sadaka, basi Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, awazidishie riziki, awazidishie kila jambo ambalo wanalitaka wao lenye kheri kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu inshallah atawatakabalia, kwa kuwa wanatujali sisi ambao tuna hali za chini, basi na wengineo pia wenye uwezo wao wafanye kama walivyofanya hawa wenzetu kwa kila mwaka, isiwe mwaka huu tu.
Mwisho wa Jicho la Habari kutoka hapa Al Bayan Online TV. Endelea kutufuatilia kila iitwayo siku kwa matukio na habari zaidi. Mimi ni Mikidadi Shabani.